Huyu si kijanja khitami, huyu satoa khutba.
Wewe je, njoo. Njoo hapa.
Mzee.
Inatosha nyama hiyo?
Ha?
Nyingi nyingi.
Nini?
Kama ndio kule mbele akapangisa.
Pepo kuipata ngumu mjomba. Ndizi hapo. Ndizi hapa. Wachanganya wao walala. Kwenda na oya ndizi hapa. Saladi hapa. Lete saladi.
Lakini mbandazi
Kama akishikwa upande wa makafiri, alikuwa hajadhihirishwa kitabu wake, akafungwa. Mtume akapita usiku, akamwona ami yake atoka damu, ami yake apija sehemu kama.
Maumivu na damu zinamtiririka. Ami ni ami. Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda mara pili, akirudi akaambia, "Regezeni kamba hadithi, ile kamba hukata sana." Basi Mtume kusema vile, akirudi ameona zile damu zimefutwa, nguo za damu zimevuliwa, amevaa nguo za kawaida. Akauliza, nani alofanya hii? Akamba ni Abdallah, huyo rasi munafikina. Sasa angalia Mtume, huyu rasi munafikina ndio aliyomtangazia Mtume katika surati Nur kwa mametu Aisha radhiallahu anha amefanya mambo machafu, akamtangazia, ikateremka Qur'ani yasoma mpaka kusimama kiyama kuwa Aisha barii kwa masingizio ya munafikina. Moja ni huyu Abdallah, huyu ndio yule kichwa hiki Muhammad amekieleza hapa, atakusababisha fitna baina muhajirina na ansari. Mtoto wake akamwambia huingii baba mpaka Mtume akuruhusu, lakini Mtume akafanya yote haya, akumbuka hizi fadhila, akamsa yeye haangalii ubaya wa huyu munafikina aliyofanya yote ya kumsingizia mametu Aisha radhiallahu anha, ya kusababisha muhajirina na ansari kuteta. Akumbuka zile fadhila za ami yake kusaidiwa, akumbuka fadhila za kuingia Madina, hana pa kwenda, akamwambia njoo ishi nyumbani kwangu, ya mabaya yote yale hayaoni. Na hii ndio kitu ambacho kwamba kimepotea katika Uislamu. Lazima watu wakumbuke fadhila, la yaarifu lfadl illa ahlu lfadl. Na cha mwisho nitaulisha wakati mrefu kuwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mahaba yatakayotuokoa, kwa sababu mawimbi ambayo kwamba tunayo mabaya sana. Sitozungumza LGBTQ+ mara nyingi, lakini mawimbi mengine ni mabaya kweli kweli. Karibuni kumetoka clip ya Bin Baz, Sheikh Bin Baz atoa khutba, yule mjuaye khutba zake na watu wamjua na msimamo wake, azungumza faida za maulidi na faida zipatikane watu wakijulikana kwenye mawali, kitu ambacho kwamba lazima watu wajue nacho. Na zile klipu si sauti yake, ni sauti imetengezwa kuwa ya Bin Baz ile ile. Na juzi baada ya jana imetoka klipu nyingine na zimetengezwa, watu wako kwenye maulidi ya kusimama na sherehe za Mtume na swala za Mtume, wanawake wamevaa kama makorokosi na wanaume kuzunguka kuteza na sauti na swala ya Mtume. Hizi zitu zinaitwa cloning, ndiyo mambo yaliyoko sasa. Tutake tusitake, karha kabaya sana. Serikali zimepinduliwa kwa watu kuchukua sauti za watu na kuzifanya ni zao. Jana Bashir imetoka clip wazungumza namna gani ya kuharibisha serikali ya ile nyingine opposition ipinduliwe. Huyu si kijanja khitami, huyu si atoa khutba.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.